Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama mara ya tena. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ya leo ni Alhamis ya baraka ambaye Mungu ametubariki nayo, tunamtukuza na tunamuinua. Kila siku wapendwa, tunaamka na Bwana. Kwa neema yake tunamshukuru, kwa upendo wake tunamtukuza, anatulinda, anatuvika na anatulisha. Basi bila kukawia, acha tusome katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Tutakompea mistari miwili, wa 13 na wa 18. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. 18 nasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama ilivyo katika kioo, tunabadilishwa, tunafanana na mfano huyo huyo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Musa alikuwa anaenda kukutanana na Mungu. Akirudi anarudi na utukufu kiasi kwamba Waisraeli wanashindwa kumtazama usoni. Lakini Musa alikuwa anajua, pamoja na kwamba watu wananiogopa kwa utukufu nilionao, huyu utukufu unaenda unakwisha. Kwa hiyo anajificha usoni ili wasione utukufu unavyokwisha. Mengine maneno, alikuwa anapanda juu kisha anashuka, anaongeza kumtafuta Bwana ili ule utukufu urudi. Mungu akasema hii haitoshi, aje watu watakuwa wanapokea utukufu hafu baadaye unakwisha. Akasema nibadilishe system, bali watakaopokea utukufu watoke utukufu hadi mwingine. Agano la Kale tofauti na Agano Jipya. Agano la Kale mtumishi wa Mungu alikuwa anaanza juu kwa nguvu kubwa, lakini anamaliza chini. Tukifuata kwa mfano Eliya alikuwa anashusha moto, lakini akaja kumaliza anamkimbia mwanamke anaitwa Jezebel na akaomba kufa ni zaidi ya kuishi. Lakini kiongozi wetu katika Agano Jipya ambaye ni mfalme wa falme Yesu aliyapitia magumu ya ajabu mpaka kifo cha msalaba. Akasema Baba, oh my God, akasema hiki kikombe kinipitie, lakini isiwe kama ninavyotaka bali unavyotaka wewe. Na akaenda mpaka msalabani akashinda. Ndio maana Musa ambaye hakumaliza wito wake awafikishe wana wa Israeli Kanaani, na Eliya ambaye hakumaliza wito wake akamkimbia mwanamke anaitwa Jezebel akaomba kufa, walimtokea Yesu. My God, wakamwambia wewe utakamilisha. My God, ambia wewe utakamilisha. Kwa hiyo sisi hatukukamilisha, bali wewe utakamilisha. Kwa hiyo na maana wazaliwa wote waliompokea Yesu wote si wa kushindwa, bali ni washindi. Waliompokea Yesu wote wana ile neema ya kiyesu ya kimungu ya ushindi, ambao wanatoka utukufu hadi mwingine. Wanaweza wakaanzia chini, lakini mwisho wao kawa mkubwa sana. Biblia inasema hata mwanzo wenu ulikuwa mdogo sana, bali mwisho wenu utakuwa mkubwa mno. Kwa hiyo ina maana hili agano tumo ndani, mtu unaweza ukamwona leo ukaona hatafanyikiwaka, ukamwona leo ni bure, ukamwona hafai, lakini kumbuka hili agano tunatoka utukufu hadi mwingine. Tunapanda kesho ukitutazama unashangaa, tunapanda kesho ukitutazama unachanganyikiwa, lakini ni siri ya huyu mfalme wa falme tuliyempokea. My God, mambo yanaanza kwamba huyu amekufa, yake amekwisha, lakini siku ya tatu anafufuka. Wengi wanakuhukumu, wengi wanakupiga Vita, wanakufuatilia kwa uchawi, wanakufuatilia kwa hasira, wanakuzingishia mengi, wanakupiga vita tofauti tofauti. Lakini nikwambie neno, lakini nikushuhudie jambo. Mungu tunayemwabudu alibadilisha agano. Hili agano unaanzia chini unapanda. Watajua mambo yamekwisha, kesho watashangaa ushuhuda mkuu ambaye Mungu anauleta kwa maisha yako. Nimekuja kumtabiria mtu anayenisikiliza. Kama haya mambo yamemfikia Bwana wa mabwana, mkombozi wetu Yesu, oh my God, wakajua yake yamekwisha, lakini siku ya tatu akafufuka kwa ushindi. Na mimi nasema hiyo situation haitakukandamiza, hiyo situation haitakuziwia. Yuko Mungu anaenda kukutoa hapo na kukata njia. Yuko Mungu anaenda kuonekana. Hatuko kama Musa aliyetia utaji kwa uso wake ili Waisraeli wasione utukufu unaokwisha, bali sisi tunabadilishwa, tunafanana na Bwana. Oh my God, tunatoka utukufu hadi mwingine. Hawa kama wanaobadilishwa na Bwana aliye Roho. Huyo Bwana anatubadilisha, anachukua visiokuwa na heshima anavipa heshima, anachukua wale ambao hawana neno anawapa neno, wale hawana tumaini anawapa tumaini. Yeye anabadilisha. Oh my God, anatafuta wale ambao watu wakitazama wanaona mambo yamekwisha, hawana testimony, hawana kesho, anawapa kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atatenda, Yesu ataonekana, Yesu atakuinua, Yesu atakata njia. Ninatangaza na ninakiri, upokee mwanzo mpya. Oh my God, upokee mwanzo mpya, upokee ushuhuda katika jina la Yesu. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Sikia, hautakiwi kufichwa. Kama una neema ya kumtumikia Mungu, acha ende hadharani. Kama una neema ya biashara, acha uflow. Kama una neema yoyote, haitakiwi kufunikwa. Bwana aitie hadharani na watu waone huyo utukufu katika jina la Yesu. Ninaomba, sio wakati wa kujificha, bali ni wakati wa Mungu wetu kushuhudiwa, Mungu wetu kutangazwa, Mungu wetu kuonekana katika jina la Yesu. Popote uliwepo, Mungu unayemwabudu aonekane, Mungu unayemtukuza aonekane katika njia yote. Waliozani amekwisha waone shuhuda, waliozani mwisho wako waone shuhuda, waliozani hautafanyikiwa waone shuhuda katika jina la Yesu. Begin to pray. Rakato zikata rikama, pray, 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 pray. Omba, omba mpendwa, omba, omba. Tumeamka na Bwana, omba in the mighty name of Jesus. Pray.